Yep, bwana, siku ya jana msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert ameweza kuzua mijadala mingi sana mara baada ya kuonyesha video akiwa anachoma moto gari ambayo amepewa na Nabii GeorDavie ambaye ni moja kati ya manabii wakubwa na amekuwa akijiita nabii mkuu GeorDavie ambaye amekuwa akifanya huduma zake huko jijini Arusha. Sasa GeorDavie aliweza kupewa gari hiyo aina ya Mercedes Benz mwaka 2021 na akaonekana kuweza kuonyesha hiyo video ambayo akiwa anachoma moto hiyo gari, na hicho kitendo ndicho ambacho kiliweza kuzua maneno mengi sana, comments nyingi sana, na yeye akawa amesema kwamba ni Mungu wake amemuonesha, yani hivyo vitu ambavyo alivyopewa kuanzia chakula ambapo amekaribishwa siku hiyo, lakini pia zawadi hiyo ya gari aina ya Mercedes Benz ambapo amesema havijatoka katika madhabahu ambayo yeye Mungu wake anamtumikia. Sasa ina maana hapo kuna Mungu wawili, kuna Mungu huyo wa GeorDavie nabii mkuu, lakini pia kuna Mungu wa kwake mwenyewe Goodluck Gozbert. Sasa hili swala limeweza kuzua vitu vingi sana, stories zikawa ni nyingi sana, mjadala ni mkubwa, ni mrefu na ni mpana pia kutoka kwa watu tofauti tofauti, lakini pia hili swala limeweza limemfikia wenyewe wanamuita dada wa taifa Mange Kimambi juu ya yale yote ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na swala hili, lakini pia kuhusiana na hii gari aina ya Mercedes Benz ambayo amepewa Goodluck Gozbert, na akaweza kutoa maoni yake ama akaweza kuzungumza kile ambacho yeye amekiona kuhusiana na hili gari, na akaweza kufichua vitu vingi sana kuhusiana na Goodluck Gozbert, lakini pia kuhusiana na nabii mkuu Nabii GeorDavie ambaye amekuwa na utaratibu huo pia wa kuwaita watu mbalimbali mashuhuri, lakini pia kutoa misaada kwa watu tofauti tofauti, lakini pia watu mashuhuri, pia watu maarufu amekuwa akiwapatia misaada aidha ya fedha, wakati mwingine pia hata gari. Lakini pia Nabii GeorDavie hakumpa tu Goodluck Gozbert peke yake gari, wapo watu wengine wakina Mkali Wenu tumewaona pale, wakina Mr Pimbi pia nao wameenda pale, wasanii mbalimbali, Angela na watu wengine pia wengi, na watu ambao wenye mahitaji mbalimbali, na aliwahi kutoa hata gari za polisi mbili. Yani nabii huyu pia amekuwa akifanya huu ni kama utaratibu wake, mara nyingi amekuwa akitoa hiyo misaada. Sasa Mange Kimambi ameweza kuja kuibuka na kutuvujishia moja kati ya siri kubwa ambayo imewacha watu wengi mdomo wazi kuhusiana na kile ambacho yeye mwenyewe amekieleza na vile ambavyo mambo yanayoendelea kuhusiana na sakata zima la Goodluck Gozbert mara baada ya kuweza kuchoma gari hiyo ya thamani, gari aina ya Mercedes Benz. Sasa Mange Kimambi ametusanua kwa kusema kwamba Goodluck Gozbert tangu tu alipoweza kupewa gari hiyo na kupata chakula, yani kwa maana kupata dina na mtumishi huyo, basi tangia hapo mambo yake hayako vizuri, yani aliibiwa nyota yake. Wanakuambia kwamba kuna namna nyingi za kuweza kuibiwa nyota, yani kuna namna ambavyo watu wanakuzima kiakili, watu wanatumia saikolojia tu wanakuzima, au sio bwana? Sasa inaelezwa kwamba Mange Kimambi ametusanua haya kwa kusema kwamba Goodluck Gozbert tangia hapo maisha yake yalikuwa hayaeleweki, lakini pia hata kiwango chake cha uimbaji kuna namna ambavyo kimeshuka tofauti na vile ambavyo watu wamekuwa wakimjua Goodluck Gozbert, aina ya muziki ambao anaimba, lakini pia mashabiki ambao wamejizolea. Goodluck ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakifanya muziki ambao unawagusa watu wa rika zote, lakini pia watu wa dini zote. Ni kama aina fulani vya gospel flavor wenyewe wanasema, yani gospel ambayo hata Muislamu unakuta anaisikiliza, lakini pia watu wa rika zote, na alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao anapendwa zaidi. Lakini mara baada ya tukio lile kimya kimya, taratibu taratibu, tukaona Goodluck Gozbert ameweza kutoka kabisa katika ramani, yani asikiki, sio kama vile mwanzo ambavyo utasikia zile ngoma zake acha waambiane, na kushukuru Mungu, yani vitu vingi sana. Na akaweza kutoa mfano kwamba sasa hivi amefunikwa na hawa chipukizi wakina Joel Lwaga na wengine wengine, yani ni kama vile kuna namna ambavyo kuna njia zilitumika akaweza kuzimwa nyota yake. Sasa Mange Kimambi ameweza kutusanua hayo na kusema kwamba na si yeye tu, wale wote ambao wameenda katika ile madhabahu pale, kuna namna ambavyo wametekwa nyota zao, yani wametekwa utu wao. Kwa hivyo mambo ni mengi sana ambayo Mange Kimambi ameyazungumza humo, siri ni nyingi sana pindi tu ambapo alipokuwa ameweza kuruka live kupitia TikTok live yake, na mara nyingi anapokuwa akiruka huko basi huwa anazungumza vitu vingi sana juu ya vioja ama vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea pale. Sasa nikuelezee tena kiufupi kuhusiana na hiyo video ambapo Goodluck Gozbert alionekana kuikokota ile gari mpaka sehemu ambayo ilionekana ni sehemu ambayo kidogo ni hakuna makazi ya watu, akaimwagia petroli ile gari na kuweza kuipiga moto kama ambavyo unaona katika video hapo, na akazungumza vitu vingi sana kuhusiana na vile ambavyo ama yale ambayo yamemsababisha yeye kuweza kuichoma moto hiyo gari, na mshtuko ukawa ni mkubwa, watu wengi wakawa wanazungumza vitu ambavyo tofauti tofauti kulingana na wao ambavyo vile ambao wanaelewa, lakini yeye mwenyewe amesema kwamba yuko na mengi sana ya kuzungumza, lakini kwa sasa acha aishie hapo, ila ameamua kufanya kitendo hiko mara baada ya kupewa gari hilo na moja kati ya mtumishi wa Mungu na kusema kwamba Mungu wake ambaye anamtumikia yeye Goodluck hajapendezwa ama ile gari halitokani na madhabahu ambayo yeye anayemtumikia, yani kuna imani mbili tofauti hapo. Sasa akasema Mungu wake akimpa kibali cha kuweza kuzungumza basi utakuwa wakati sahihi na yeye ataweza kuzungumza kuhusiana na ni kwa nini amechoma hiyo gari na sababu zipi na changamoto gani alizokuwa anakutana nazo, japokuwa Mange Kimambi yeye alizungumza kwamba kusema kwamba Goodluck kuna wakati alikuwa halali, yani anaweweseka, anakutana na mauzauza, yani licha ya kuwa nyota yake imeibiwa, lakini pia anakutana na vihoja, mahuzahuza, vitu mbalimbali vya kutisha, lakini mwisho wa siku ameamua kuweza kulichoma hilo gari. Wengine wanasema kwamba Goodluck ameweza kukosea kufanya hivyo, wengine wanasema Goodluck yuko right, yuko sahihi kabisa juu ya kile ambacho amekiamua kukifanya. Wengine wanasema kwamba ni bora angeliuza ama ni bora angepeleka kituo cha watoto yatima. Wengine wanasema angeuza afu ile pesa angeenda kusaidia watu wasiojiweza. Wengine wanamwambia angelirudisha. Story ni mingi sana, kila mmoja amekuwa akizungumza kutokana na vile ambavyo amekuwa yeye akifikiria juu ya sakata hili ambalo limekuwa likiendelea. Sasa kwa haya na mengine mengi zaidi, basi usiache kuwa karibu na sisi, na ni rahisi sana. Sasa ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote mengi ambayo yanazidi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa hili la Goodluck kuweza kuchoma moto gari hiyo na watu kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na Nabii GeorDavie, comments ni nyingi sana, mambo ni mengi sana, watu wamezungumza vitu vingi sana. Sasa wakati wako sasa na wewe kuweza kuzungumza cha kwako chochote kuhusiana na hili tukio, na una kipi cha kumshauri Goodluck Gozbert? Je, ni kweli ameweza kuchukuliwa nyota yake? Na kama ni kweli, una kipi cha kumwambia? Lakini kwa hiki kitendo wewe unakizungumziaje? Je, ulikuwa ni ungwana? Amefanya sahihi ama amekosea? Ni kipi ambacho alitakiwa kukifanya? Wengine wanasema bwana, hivi vitu ni vya kutengeneza na nini na nini, lakini vitu hivyo vimetokea reality kabisa na mambo haya yametokea siku ya jana. So story ni mingi sana, drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una kipi cha kuzungumza hapo na utakuwa umetisha zaidi. Hii Perfect Bongo TV, sehemu pekee ambayo unaweza kujipatia mastori yote makali na ya kijanja ambayo huwezi kupata sehemu nyingine yoyote ila tu hapa Perfect Bongo TV. So endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na sisi, endelea kulike, comment pamoja na kushare, na utakuwa wa kwanza kuhabarika, utakuwa wa kwanza kupata mastori, utakuwa wa kwanza kupata ma exclusive mbalimbali ambayo tunadondoka nayo hapa kuhusiana na mastaa, kuhusiana na mastori mengi sana, au sio bwana, na matukio mbalimbali ambayo ni ya kijamii yanatokea kila kona na kila pande za dunia. So nikutakie wakati mwema na uendelee kuenjoy vipindi vijavyo.